Miaka imeenda, lakini ndoto haijafa. Sauti ya watu inaita, muda umefika. Kalonzo Musyoka alitembea jangwani la siasa, akibeba matumaini ya watu wake moyoni. Aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata upepo ulipovuma, hakuwahi kusimama nyuma. Walimwona akiwa kimya, wakadhani ameacha ndoto, lakini ndani yake kulikuwa na moto usiozimika. Alikuwa akingoja wakati sahihi ufike, ili sauti ya wananchi isimame juu kama radi. Muda umefika. Kwa subira. Muda umefika, hakuna watu haiwezi kufa. Ushindi ni tuta tuko tayari. Walichoka na ahadi zisizo na matunda, wanahitaji kiongozi mwenye moyo wa kweli. Alisimama nao wakati wa maumivu, akalia nao wakati wa kukata tamaa. Leo wanasimama naye kwa nguvu mpya, kusema safari ya ushindi imeanza sasa.
Asante. Emali oye!
Wananchi.
Emali oye! Makueni oye!
Chukua usukani.
Andũ maitũ mwĩ aseo?
Moyo wako wa subira.
Asanteni. Naomba tuweke mabango chini. Tumeona hayo yote, tumeona mabango. Mbaitũ mwĩ aseo ĩngĩ? Asanteni. Tumeona hiyo mabango. Thank you. Asanteni sana. Tunaomba pengine bendera ibaki peke yake. Hiyo bendera ndio inabaki tu peke yake, tuweke mabango mengine. Asanteni. Hata vuvuzela. Vuvuzela, mnyamazeni. Nikisema Wiper, utanipa komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wiper! Mko tayari kukomboa Kenya? Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Asanteni. Tumerudi Emali tukielekea Kajiado, alafu mpaka Taita Taveta. Lakini tukaona hatuwezi kupita Emali, ama sivyo? Tukaribisha. Wangapi wanatukaribisha Emali? Asanteni. Nenda mũkũlya mbaitũ no kĩkũ? No kĩkũ? No vala twatiele? Hapa ni one term. Weka kidole tuone one term, one term, one term. Asanteni. Asante. Kwa hivyo, tunaona ni vizuri. Asanteni kwa msimamo thabiti. Kumekucha. Mimi nitaongea mawili alafu nikaribishe ndugu zangu. Mnataka kuwaona? Lakini kabla pengine kufanya hivyo, hapa kuna ndugu Eugene Wamalwa.
Na hapa kunaye ndugu yetu JB Muturi. Huyo ni chama cha DP na huyo ni chama cha DAP Kenya. Alafu tuko hapa na of course gavana kijana mko naye hapa Mutula, Gavana Mutula. Asante. Tuko na Senator Maanzo kijana yenu hapa. Na hapa tuko na chairman wetu mpya mpya ambaye mmemuona, chairman wa Wiper Patriotic Front, Mheshimiwa Jamleck Kamau ndiye huyo. Mnafurahi? Mnaona chama inapanuka. Asanteni. Pia tuko na viongozi wengine kwa sasa hapa. Kuna ukozo watawasalimia wale loko pale, kuna wenzenu hapa watawasalimia wenyeji hapa ni wengi sana ambao wanataka viti. Hapa kuna senator wa Kitui, Senator Wambua ako hapo ndani. Nadhani aspirants waletewe meza yao hapa. Tuko pia na organizing secretary Mheshimiwa Robert Mbui. Ako wapi Mbui? Ako hapa. Awekewe hapo. Pia tuko na Senator Kavindu, Senator wa Machakos. Nimemwona. Na tuko na Mama County Mheshimiwa Rose Museo, ndiye huyo. Ehe. Tuko na Senate, pia tuko na speaker wa bunge ya Makueni County mwenye msimamo Mheshimiwa Mbilu. Ona muso twinake chairman. Sasa I think watasalimiana hapa, kuna wengi. Kwembaluka, Vemolatia, wako wapi? Kuna Kalunde. Kuna Kana. Kuna Mheshimiwa Kana hapo. Hao wote wanataka kuchaguliwa kama wabunge na wengine wa county, wa bunge la county. Sasa naomba niwasalimie tena andu maitu ma Makueni, andu maitu ma Emali, mbaitu mbĩthukĩĩsyei, nĩkũkyee, saini kwa, asyai nĩ kwakya, kĩvĩla ĩtũkwĩnũkya, ĩtũkwĩnũka kana tũikwĩnũkya? Ala makwasya twemee vau kũvika Kasongo atoke. Kwanza nataka nishukuru wandugu wawili, Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa JB Muturi, ambao wameona leo tuandamane. Lakini sisi ndio ni wawindaji wengi na tunajua lengo ni Kasongo awe one term. Wale wengine ambao mwaoni hapa, tuko pamoja nao. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ametuma salamu, amesafiri ng'ambo. Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Fred Matiang'i ametumana salamu. Mheshimiwa Martha Karua anatumana salamu. Kwa hivyo, na wale wengine ndugu zetu wote, wote. Sasa, yu vavika vau mbaitũ ĩ, ate kana mũndũ aoiwe na akimwa ne ngusu ĩ, mwĩkwona kĩvĩla kĩkwĩnũka? Inyuĩ mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Lakini Mũkamba ĩsĩ wenda nyeki no vaka wĩthaũe. Na kũthaũa nyeki ni kila mmoja achukue kura. Wangapi wamechukua kura zao? Na pia lazima kila mtu, kama uko na kitambulisho, kila mtu apate kitambulisho. Nimemwambia Gavana Mutula wahakikishe kila mtu ambaye ana miaka 18 anapata kitambulisho. Tunajua kwamba kuna mipango ya watu kwenda kupatiwa kitambulisho kwa njia ya kipendeleo, kwa sababu hesabu yao haitoshi. Na tunaambiwa wanajaribu kutumia hata machief, watu hata watoto wa miaka 17 wanapatiwa kitambulisho. Na sisi tumeamua Kuna mtu anaitwa nani, Mheshimiwa Junior, yule registrar, Mheshimiwa Mutula, wachana Mutula nisikilize. Mheshimiwa Mutula, Philip Kitio, Registrar of Persons. Huyo jamaa ikiwa ni watu wapatiwe kitambulisho Machakos, Makueni hapa, unapatiwa ile kwa you are given ile white thing, kuambia unaenda the white slip, ukingojea kwenda kuchukua kitambulisho. Wameanza kusema hata hiyo white slip hakuna Makueni, hakuna Machakos, na wanapeleka kwingine. Kwa hivyo tutaenda, tutavamia hiyo ofisi ya Bwana Philip Kitio. Wangapi wanasema tutaenda kumvamia huko? Hapa tukizungumza, Bwana Ruto hako Kiganjo ati anafanya passing out parade ya polisi 6,000, alafu anawapatia uniform mpya leo. Tunataka kwanza Wakenya, wakati huu Wakenya wanataka mambo yawe wazi. Tunataka orodha ya hawa askari wanaofuzu leo Kiganjo wote 6,000, tujue ni wangapi wametoka Makueni, wangapi wametoka Kitui, wangapi wametoka Taita Taveta, wangapi wametoka Kajiado, wangapi wametoka Kericho. Wakenya wanataka kujua, wangapi wanasema lazima tujue hii habari. Na leo anabadilisha uniform ya askari polisi. Sasa Wakenya wanauliza, badala ya kubadilisha uniform, Wakenya wanataka chakula kwa meza. Vijana watoka kazi, na tutajua, mtashangaa hiyo askari 6,000 ambao wamefuzu, huenda mkapata pengine 10 tu peke yake kutoka Makueni. Ni aibu, si aibu? Ni ukabila, si ukabila? Na huku anasema ati wengine ni wakabila, na ukabila ule mbaya zaidi sio ule wa kufanya na mdomo, ni ule wa kufanya kinyume na katiba. Katiba ya Kenya inasema lazima kuwe na usajili na recruitment sawa katika Kenya hii, kwa idara ya polisi, kwa majeshi, walinda usalama wote. Na kisha tunajua, tunataka hata tuone curriculum ambayo Bwana Inspector General Kanja na wenzako walifanya Kiganjo, sababu hii polisi wengine wanaenda kufundishwa vile wataandamana, watapiga viongozi wa upinzani vita wakati wa kampeni. Wengine watakuwa kazi yao ni kuwasaidia magoon na militia. Kwa hivyo tuko tayari. Mbaitũ mwĩ tayari? Ũũ ti ũla Mũkamba weawa osawa na matata ndaa. Ũũ nĩ Mũkamba ĩ tayari kũkomboa nthĩ yake ya Kenya, kana mwasya ata? Mwĩ tayari kukomboa Kenya? Kwa hivyo watatumia three. Ngojeni, vuvuzela, vuvuzela tafadhali. Vuvuzela tafadhali. Yale maneno tuko nayo ni muhimu zaidi. Na twenda kĩla mũndũ aume vaa esĩ ũndũ twasya. Kana ti w'o? Ile pesa Ruto anatumia kubadilisha uniform ya polisi ni zaidi ya 3 billion shillings. Sasa ile ingine ilibadilishwa miaka 8 iliyopita. Kuna haja gani? Kuna umuhimu gani? Wakenya wanataka polisi wafunzwe au wamebadilika mafikira ya vile utahudumia wananchi na sio vile unavalia uniform. Wakenya wanataka wakati kampeni ikifika, wahakikishe polisi wakikutana na mama ako na shida, anamsaidia, sio kushika vijana na kuweka kwa Land Rover. Ni lazima, hiyo ndio mabadiliko Wakenya wanataka, ili kwamba ukishika mzee amekuwa ameuma yake mbili tatu, badala ya kupeleka station, unamuonyesha njia ya kupeleka kwa bibi yake, ama sivyo? Hayo ndio mabadiliko ya haki ya polisi.
Kando na hayo yote, hapa nyinyi mnajua watu wa Makueni, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha mradi wa silanga kubwa sana ya Thwake. Hiyo Thwake Dam, Ruto anakuwa hivi mwendo akinyonga. Sasa hivi hii ingekuwa maji tayari imetoka na kuingia Wote na kila mahali, na maji mengine utapeleka mpaka Konza. Lakini huyu Bwana Ruto hana haraka. Sasa zimesalia siku chache, Mũkamba aisye, matukũ matale mai kĩlĩko. Matukũ amaita liloyu, vatialo matukũ mavũthũ, kyathĩ kĩ nzaũ. Mũkamba ũla ũngĩ aisye kyathĩ kya ngune va? Kyathĩ kya ngune va? Mũndũ tũmwĩnũkye kana tũikamwĩnũkye? Nilikuja hapa nikaona anaweka lami ya kutoka hapa Emali kwenda Matiliku. Imefika kilomita ngapi? Na anaweka kalami kidogo. Aende jamaa ama asiende? Ni mtu wa udanganyifu ama ni mtu wa kuongea ukweli? Hiyo barabara ya Matiliku mpaka ikatokea upande wa Ukia. Ni barabara yenye umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo ukitoka Ukia inapitia Emali, ndio inaunganisha Kajiado, ni njia ya East Africa, ni njia ya kuingia hapa Tanzania. Na kwa hivyo hakuna haja Bwana Ruto kuja kudanganya watu, kuzindua. Badala ya kufanya ile ulifanya flagging off, Wakenya wanataka uone hiyo project ni pesa ngapi, contractor ni nani, unaelewa? Atakamilisha kazi yake siku gani? Ni wakati wa mambo kufanya wazi. Wakenya wanataka uje uzindue mpango ambao umefanyika, sio hiyo yako ya chini chini, flagging this, kudanganya wananchi. Wakenya wamechoka. Wangapi wamesema wamechoka? Unajua, ndugu amelala, Raila Odinga alikuwa akisema punda amechoka. Sasa punda sio kuchoka, amechoka hata ameanguka chini, na lazima watu waende nyumbani. Kwa hivyo nimeona niwasalimie kwa maneno haya na kumshukuru Gavana Mheshimiwa Mutula Junior kwa usimamizi bora wa kaunti. Tunajua atajaribu pamoja na timu yake ya kaunti. Mbethukĩĩsyei mbaitũ, pamoja na timu ya kaunti, Mheshimiwa Senator Maanzo halali hata kwa bunge, Mheshimiwa Mama County Rose Museo halali, yaani Makueni, ona Ruto nĩwĩsĩ, Ruto nĩwĩsĩ andũ ala mate ngũĩ Kenya na andũ ma Makueni. Ethĩa ve andũ me kĩamanĩ kya Wiper Patriotic Front na andũ ma Makueni. Kwoou mbaitũ mwĩkanoe, mwĩkanoe. Mũndũũme tũmũkwatĩte kya mama. Tũmũkwate kana tũikamũkwate? Na namũtavya o nesa uma vaa ũtangaĩtye wasye kĩvĩla kĩkwĩnũka. Nĩmũmbĩthukĩĩsye? Na mbee wa maũndũ onthe tũiĩte Ngai mbee. Nũndũ Kenya vau ĩvikie inataka kukombolewa. Ndio sisi tunasema Wiper, komboa Kenya. Wiper! Wiper! Ngoja, ngoja ndugu JB Muturi awasalimie na ndugu Eugene, alafu tutarudi kwa wengine. Pengine gavana atukaribishe. Ngoja gavana atukaribishe, alafu ndugu JB aongee kidogo.
Mwĩ aseo. Sound yako. Asante. Nĩmwatina. Nĩmwatina. Mwĩ aseo. Semeni komboa Kenya. Nikisema Wiper, unasema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Na nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Nĩmwathokya Kalonzo. Nĩmwathokya Eugene Wamalwa. Nĩmwathokya Justin Muturi. Na atongoi ma Makueni na kũasa. Mbaitũ, nĩenda mũsisye visa ya Kalonzo ĩngĩ.
Nĩ mũmwene. Andũ ala ba mũnae ila mbesa sya Kasongo na nĩtũmesĩ kwasisya kana mũndũ ũya nĩwĩanĩtie ngili ila 5 ũnaĩkĩie mũvuko kana manelĩ ti manelĩ waku no ũte na manelĩ mwana waku no ũmũte na manelĩ yu ĩvinda nĩyo yĩ asia ĩvinda nĩyo yĩ mũsumbĩ wa thanthatũ patende etawa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na yu ewa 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 nĩkyo kĩtumi mokie kũu maete manelĩ mamũkenge Ol Kalou manatwaa ngasi makatwaa mattress na mwenewa manelĩ nike na mboso ite ubya nike na mute Kalonzo mulekwa sakura na ninywe inywe yu Emali ninywe kusema Kibwezi West tiwo kwa na ewa niweta pa kembwa ti Kalonzo kuendorse Mwengi Mutuse ndatweka MP tiwo yu Mwengi atonya ungama pa kauma ka Kalonzo ata eh nibatonya ka I say one time. I say one time. Yes. Wewe Mwengi Mutuse, pepo mbaya ushindwe. Wewe hujafikia kiwango ya kutaja jina Kalonzo Musyoka na mdomo wako. Na hiyo pesa yote umepewa, ukaenda bunge, ukafanya motion ya kumuondoa Rigathi, hiyo ndio pesa itakutosha. Mambo yako ni what? Tunatembea tuende Taita, turudi nenyu. Eh? Asia eh. Pato yo betia. Nimo betia. Nimo betania. Pande one time. We moli ni wewa. Nzoma ni wewa. No kwewa enge. Ona mwana wa chao. Pale chao. Yes. So asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Thank you, Junior.
Asanteni sana. Karibuni Makueni.
Thank you.
Huku party leader, wacha tukupatie assurance. Tutakula pesa sana. Na hapa tutakuambia kama nilivyokuambia wakati mwingine, Ukambani yote hapa ndio utapata kura zaidi ya mahali pengine. Hii ni ngome ya Wiper. Party leader, wewe Makueni koma na iatu. Wewe Makueni koma na iatu. Embwa makawia uya ngobi. No uya baya. Mwai nukwendete, asante.
Three star general.
Mr. Mungu awabariki.
Thank you.
Tuendelee kushikilia Wiper, shikilieni Kalonzo, viongozi wa Wiper, ili 2027 tuondoe aibu ambayo unaisikia ikitangazwa na watu wa UDA huko Makueni. Asanteni.
Sasa ndugu huyu JB Muturi amekuwa spika wa bunge, amekuwa attorney general, amekuwa waziri. Huyu jamaa anatosha, atoshi? JB, karibu sana. Na yeye anaongea Kikamba kushinda mimi.
Aya, aya. Bane male. Yue kono kula konge Kenya eh. Andu ni matwesi ikuani masia eh. Musumbi weta wa William Kipchirchir Arap Ruto eh. AKA Kasongo etwa one term. Bae male mwasiata. Mwasiata male. Harambee!
Kweli. Asante, asante. Asante watu wa Vuvuzela, dakika 2 tu kwa sababu kama vile kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amewaambia tuko na safari mrefu. Lakini amesema lazima tusimame hapa tuwasalimie na tujue kama vamo mwevaya twasia tene no kiko bano kiko musumbi wa thanthatũ nĩ eva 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 mboniei eva to huyu. Sasa mimi nataka kusisitiza tu yale Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema. Tunajua ya kwamba serikali ya William Kipchirchir Arap Ruto imefanya njama, kwa sababu amefanya hesabu imekataa kuingiana. Sasa wale vijana hapa Makueni, hapa Machakos, pale Kitui, pale Western kwa Eugene, pale pande ya Kisii na hapa kwa Mlima Kenya ingine ya katikati, wamesema vijana, hata ukienda kuomba kuchukua ID card unaambiwa ile karatasi ya kukupatia the waiting slip ati haiko. Na kwa sababu ukiambiwa haiko huwezi pata kitambulisho. Tunamwambia Kasongo, hata hiyo haitakusaidia. Unapeana kule kwako. Tuambiane ukweli. We know William Ruto umetoa amri ile juzi, uliita wazee na machiefs ukawaambia kule, na tulikusikia ukiongea kwa Kikalenjin ati ukawaambia mimi nasumbuka nikiomba kura kwingineko, nyinyi mmekataa kuchukua kitambulisho, ndio mnanifanya aibu. Sasa tunajua wewe William Ruto, hiyo njama yako haitakupeleka popote, kwa sababu sisi lazima tutavamia ofisi ya Registrar of Persons tuhakikishe kwamba vijana wetu katika sehemu zote za nchi wanapata haki ya kupatiwa kitambulisho ndio waweze kujiandikisha kwa kura mwaka ya kupeleka nyumbani wewe Kasongo. Ya pili, mimi jana nimesikia William Ruto akisema ati mambo ya katiba, na yeye mwenyewe ndiye alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu. Ati jana anasema kama kuna kosa ilifanyika, anataka uchunguzi ifanywe wa kina. Yeye alikuwa anazungumzia akiwa pale KICC. Ndugu yetu mwingine anasema, unajua alisomea mambo ya matawi na mizizi. Amepungukiwa kujua kwamba hapo KICC kuna police station. William Ruto, ingia hapo police station uende uandikishe statement ya kwamba wewe ulisema watoto wapigwe risasi miguu. Hakuna uchunguzi, hakuna uchunguzi utafanyika kama hakuna statement imeandikishwa. Na wewe William Ruto, you bear the greatest responsibility ya wale watoto vijana wetu wameuawa tangu uingie ushukani wa uongozi wa nchi hii. You are the first suspect. Kwa hivyo William Ruto, tunakuambia enda hapo KICC, andikisha statement yako, useme yale ambayo ulisema ilifanya watoto wakapigwa risasi, wengine wamekamatwa, wazazi wao wanashinda wakizunguka, wanalia, hawajui watoto wao wako wapi. Kwa sababu hatuwezi kuwa wewe ndio ulikuwa unapinga hii katiba mwaka wa 2010, alafu sasa unatudanganya ati hii katiba ni nzuri. Wakati ya maandamano ya 2023, 2024 na hata mwaka jana, hao vijana uliwaita terrorist. Jana ndio William Ruto amejua hao vijana walikuwa na haki. Kama imekuchukua muda wa miaka 4 kujua ati kwa hao vijana wako na haki ya kuandamana, eh? Kama imekuchukua miaka 4, William Ruto, tafadhali ondoka Ikulu. Tuko na mtu ambaye ako tayari kuongoza nchi hii.
Igwo baito newo Musumbe neva. So ule ambaye ameshindwa kujua ati watu wako na haki ya kuandamana na akasema ati hakutakuwa na mambo ya watu kupigwa na risasi tena. Saa hizi leo hii wakati William Ruto anaenda kupatiana uniform, sijui nani alimwambia watu wanataka uniform. Kama vile kiongozi Stephen amesema, tunataka polisi wetu wafundishwe mambo ya haki za binadamu, sio mambo ya uniform. Saa hizi wafanyibiashara pale CBD, wale ambao wanaleta vitu ambao watu wanaenda kununua pale bei ya chini, wanaandamana saa hizi wanapigwa na tear gas na polisi. Ni kumaanisha yale William Ruto anayokuwa anaongea jana ilikuwa ni kuandaa Wakenya, alafu anashinda akitukana watu akisema ati hawana akili. Wewe ni uko na akili kweli? Unazungumza jana na saa hizi wazazi wafanyibiashara wanapigwa tear gas kule Nairobi. Kuna makosa gani ya wanafanyabiashara kuandamana kwenda kusema hii kodi tunatoshwa iko juu sana? Kuna makosa gani? Kwa nini hao wanapigwa tear gas saa hizi Nairobi? It means William Ruto has no appreciation of what good governance is, what good leadership entails. Nikimalizia, na hii nataka kuongea kwa sababu tuko na marafiki zetu wabunge wako hapa. Wale wabunge wa Wiper mimi najua wanakuwa wamesimama kidete, na mimi nataka kuwashukuru sana. Nawaona, namuona rafiki yangu Mheshimiwa Susan na Mheshimiwa Rose Museo wako pale, na huyu jogoo yetu Dan Maanzo wakiongozwa pale bungeni na Mheshimiwa Robert Mbui. Najua wamekuwa wakisimama kidete kabisa kupigania haki za wananchi. Lakini nataka kuwasihi leo hii, kwa sababu najua walienda likizo jana jioni. I want them to, when Parliament resumes, and more particularly the National Assembly, I want them to go and insist that Speaker Moses Wetangula, sasa punguza mambo ya kusema unabeba wajumbe kuwapeleka kwa Ruto kwenda kuchukua barua, wanahongwa na barua za kuajiri walimu, kwa sababu umesahau kwamba walimu huajiriwa na Teacher Service Commission. Sasa Wetangula anatuambia ati yeye anachukua wabunge anawapeleka kwa Ruto, wanapewa barua za kwenda kuajiri walimu. Sijui what system of governance that is. Whereas when he's doing that, Senate ikiwemo ndugu yangu hapa Dan Maanzo na Senator Wambua na Senator Kavindu pale Senate mwaka jana walipitisha sheria ile ilipendekezwa na kamati, the committee which was co-chaired by our leader Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, inaitwa NADCO. Walisema sheria ya uchaguzi ibadilishwe. Senate wakapitisha, akina K Wambua hapa na akina Maanzo wakapitisha. Tangu February last year, that bill is lying in the National Assembly. Na tunajua if you do not address the issue of election laws 12 months before the elections, you run the risk of causing confusion. We do not want confusion. So I'm urging our members of parliament and all those who subscribe to the one-term movement to go and insist on the speaker to prioritize the bill to amend the Elections Act so that the issue of technology does not become contentious anymore. Because we know when the Supreme Court ordered the opening of the servers in 2022 petition, presidential petition, the Supreme Court ordered that those servers be opened, the logs be provided for access. The company called Smartmatic wrote a letter dated that the 1st of August 2022, saying that they cannot allow IEBC access to their servers and the logs because of intellectual property rights. The proposal to amend that law was done by the committee, the NADCO committee, co-chaired by His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka. We want that law to be passed.
Before IEBC can enter into any new contracts. There is no contract. And I must make it absolutely clear, even the illegally extended Smartmatic contract, which had been extended by Marijan, has already expired, and therefore there is no existing contract. Every company will be at liberty to bid, and they should do so according to the law that has been proposed by the NADCO report. Asanteni sana ndugu zangu wa Emali, tunawapenda, lakini mimi nataka nikimalizia nataka kusema hivi.
Thank you.
Naona Emali hapa ni pahali ya Wiper. Si ni kweli? Mimi chama yangu inaitwa DP, Democratic Party. Lakini mimi napenda Wiper. Lakini nataka mimi kuwauliza nyinyi wafanye biashara, supporters wa Wiper, nataka hii barabara, Hii barabara ikuwe na mabango huku kule kwa those maduka zile na kwingineko. Nataka kuona picha ya Wiper.
Hakuna ubaya, ni watu wawili wanazozana tu, hakuna kitu. Wanazozania bure. Usiangalie maneno yale Muturi anaongea ina maana kushinda hao watu wawili wanazozana bure.
So me, I want to appeal to my brother governor, my brother senator, my brother speaker Mbilu. Mimi nataka billboards huku. Nataka kuona billboards huku. Picha ya Kalonzo Musyoka, komboa Kenya.
Thank you. Thank you.
Kila pahali kwa hii barabara.
Asante.
Harambee!
Oh.
Asanteni sana.
Thank you. Sasa tunamkaribisha ndugu yetu Eugene Wamalwa, kiongozi.
Combination sound. Koma.
Alikuwa waziri wa ulinzi, alikuwa waziri wa katiba. Huyu jamaa anatosha. Ngoja tusikie vile atatuambia kutoka Ingo.
Emali harambee! Emali harambee! Makueni harambee! Muko one term? Kuna watu wa one term? Hebu nione mikono ya one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Mimi nina furaha sana kuwa hapa Emali. Na kwanza nianze na kushukuru ndugu yetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kutualika hapa siku ya leo. Umetukaribisha. Juzi tumekuwa naye Kitale kule kwetu, tumetembea Western, na leo nataka nimhakikishie hapa ya kwamba kule Western na ndugu yangu Sifuna na timu yetu tumelock Western iko one. Kule Nyanza ndugu yetu Orengo, kina Babu Owino wamelock Nyanza iko one. Kule Kisii Matiang'i wamelock iko one. Kwa mlima Riggy G wamelock ni one. Hapa Ukambani mumelock, muko one term, mumelock na Kalonzo. Makueni ni one, Machakos, Kitui, hebu nione one term tena tena. Ay, ay, ay. Sasa kama nchi hii yote iko one term, huyu Kasongo kura atatoa wapi? Leo Kasongo ako pale Kiganjo, anasimamia mambo ya pass out parade ya polisi, na eti kitu kikubwa anafanya ni kwamba anataka kubadilisha uniform ya polisi. Nataka niwakumbushe, karibu miaka 8 iliyopita mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta. Tulibadilisha uniform, hata miaka 10 haijakwisha. Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Kati ya yale yalifanya Ruto na Uhuru kukosana ni mambo ya police uniform. Eti yeye alikuja akademand apewe hiyo contract ya kutengeza police uniform na apeane kwa familia yake. Bwana Matiang'i akamwambia, wewe enda kwa Uhuru, akikupea basi uende utengeneze. Na hayo mimi najua siku ya leo vile Mheshimiwa Kalonzo amesema kuna ile kandarasi karibu ya bilioni 3 ya kutengeza uniform ya polisi. I'm sure Hiyo kandarasi amebadilisha uniform ili mwenyewe achukue hiyo pesa. Hiyo bilioni haitasaidia polisi wetu. Ukiuliza polisi yoyote siku ya leo, shida yake ni uniform ama nyumba? Shida yake ni uniform ama ile housing levy anakatwa? Shida yake ni uniform ama ile SHA anakatwa? Saa hizi polisi kama Wakenya wengine, payslip yao imefinywa, hakuna kitu imebaki. Sasa we Bwana Ruto, kubadilisha uniform ya polisi haibadilishi maisha yao. Ndugu zetu hawa wanaumia, hata hawa polisi wa Makueni, mnaona hawa? Hiyo ndio sababu leo we are demanding to know the company ambayo imetengeza hizo uniform. Tujue hiyo tenda ilipeanwa vipi na ilipeanwa kwa nani. Mnataka tujue tusijue jamani? Pili, sisi leo tunajua ya kwamba shida tumekuwa nayo sio katiba yetu. Mimi nilikuwa waziri wa katiba na masuala ya sheria. Mutula Kilonzo kutoka hapa Makueni alikuwa waziri wa haki na katiba na masuala ya sheria. Mnakumbuka? Katiba hii ikipitishwa, Mutula Kilonzo ndiye aliipokea. Katiba hii ikipitishwa, Nzamba Kitonga kutoka hapo Ukambani ndiye alikuwa mwenyekiti wa ile kamati ilitekeleza. Kwa hivyo kama kuna watu Kenya hii wamechangia pakubwa katiba yetu, ni ninyi watu wa Ukambani. Mjipigie makofi jamani. Na sisi tumeambia Bwana Ruto jana siku ya katiba, tukikuangalia ukiongea juu ya katiba na haki za kikatiba, tunashangaa kama ni wewe uliambia polisi wapige watoto wetu risasi kwa miguu. Wewe ulisema watoto hawa wa dangerous criminals, ukatoa shoot to kill order, baadaye ukasema wapigwe risasi kwa miguu. Wewe ndio ulikiuka katiba na umehujumu haki za watu za kikatiba hiyo. Na ndio leo tunasema badala ya kubadilisha ile uniform ya polisi, we are demanding police reforms. Ile ripoti Jaji Maraga alitoa mwaka wa 2003, hadi sasa Bwana Ruto hajatekeleza ripoti hiyo ambayo itabadilisha mambo ya polisi, itabadilisha ile mahitaji ya polisi na maisha yao. So we are demanding, kama Bwana Ruto haja release hiyo report leo akiwa Kiganjo, we want our brother Chief Justice Emeritus Maraga, tunakupa ruhusa utoe hiyo ripoti Wakenya waione. Sawa sawa? Maraga atoe ripoti asitoe jamani? Wangapi mnasema Maraga atoe ripoti? Sababu we want reforms in our police. We want it to be a police service. Ili polisi akikupata vile Kalonzo amesema umepiga yako mbili tatu, anasema jamani, ambatana nami muungwana hadi kwako nyumbani kwa bibi yako. Sawa sawa? Sio eti anakupiga jack na kukutupa kwa cell ama kukuua wewe ukiwa kwenye cell. Tuko pamoja jamani? Ile katiba vile vile inapeana haki kwa Wakenya wote kwa kipengee cha 43. Wakenya wawe na maji ya kutosha. Wakenya wote wawe na chakula cha kutosha. Wakenya wapate matibabu ya maana. Watoto wao wapate elimu ya bure ya kimsingi. Na ni jukumu la serikali kutekeleza katiba hiyo, mpate haki yenu. Hapa Ukambani, shida yenu kubwa ni maji ama ni nyumba? Ni maji ama ni nyumba? Na Kasongo anakuja ati anatengeneza nyumba. Watu wa Ukambani, mliambia Kasongo awajengee nyumba? Ninyi mnataka ajenge damu ya Thwake mpate maji ama wajengee nyumba? Miaka sasa inakwisha 3. Mimi nilikuja hapa kuzindua damu ya Thwake. Uhuru angekuwa bado ako rais, haki ya Mungu mngekuwa mnakunywa maji ya Thwake hadi sasa. Lakini jamaa huyu badala amalize Thwake, ako anajenga affordable housing kule Wote. Gavana Mutula anatuambia nyumba zimefika karibu 700.
Hakuna Mkamba anatoka kwa boma yake aingie kwa hiyo nyumba. Sasa leo tuambie Bwana Ruto, sikiza watu wa Ukambani, ile bilioni 3 ya uniform ungeleta tumalize damu ya Thwake, Wakamba wakunywe nini? Maji. Sio ndio tunataka jamani? So hayo ndio baadhi ya mambo tukisema tunataka tubadilishe serikali. Miezi imebaki 11. Mkiona huyu Kalonzo, sisi tumeshikana na yeye tuunde serikali ijayo. Mnatuunga mkono? Kalonzo anatosha, hatoshi jamani? Mtasimama na yeye? Mtatembea na yeye? Basi Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Thank you. Sasa tunamkaribisha chairman wa WPF, Wiper Patriotic Front, alikuwa pia waziri, ana sifa nzuri sana, Mheshimiwa Jamleck Kamau. Tunamwita Jamu. Sema Jamu. Asante.
Asante sana party leader wetu. Emali hoye! Emali hoye! Harambee! Aya, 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 nataka useme one time mpaka Ruto asikie pahali yako. Harambee! Harambee! Wiper! Komboa Kenya, si ndio? Lazima hii tushike kabisa, sawa sawa. Nikisema Wiper mnasema komboa. Wiper! Wiper! Asante sana. Mimi nimekuja hapa siku ya leo na furaha tele, furaha mingi, nikisimamia chama yetu ya Wiper kama mwenyekiti wa chama. Na mimi nataka kusema siku ya leo, ile furaha niko naye ndani ya roho yangu ni kwa sababu najua nasimamia chama ile itatoa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nataka kuuliza nyinyi, watu wetu Mbaitu, mko tayari? Mko tayari kama mpiga kura? Mtafanya hivyo? Ya pili, na hii nataka iende kwa wale watu wanasimama kwa chama yetu ya Wiper. Tunataka kujua na tuandikishe aspirants wetu wote, kutoka wale wanataka kiti ya governor, senator, ma MCA na MPs wote. Ndiposa tukikuja pahali kama hapa, tunaita tu wale watu ambaye tunajua na mmewaandikisha. Hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa? Kwa sababu next week mtaona sasa hiyo mtandao ikiitisha applications ya yule mtu anataka. Nataka kumwambia hivi, na tumeambiwa na party leader wetu, lazima tuhakikishe ikujapo next year wakati wa nominations, nominations ya chama ya Wiper itakuwa free and fair. Tuko pamoja? Ni wangapi wamekubali tutume Kasongo nyumbani? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kalonzo aingie? Aingie. Asanteni sana.
Thank you. Sasa Mama Rose, Mama Rose Museo, County Women Rep, apatiwe microphone, alafu kijana Maanzo na wale wengine wote, iko timu ya Robert Mbui. Tutaenda hapa, tutaongea hapa. Wale aspirants wengine tukuje hapa, tuwapatie watu sitting MPs, I mean, Mheshimiwa Rose, Mheshimiwa Maanzo na wale wengine tuko na jukwaa hapa. Kana tiw'o? Ikana andũ mamone meva, mone Ambaluka, mone Amolatia, mone Akana. Onthe ngwenda mũtenda mona. And I hope imaandĩkĩthĩtye aũme. Mheshimiwa Chairman Munuso. Kana nũyandĩkĩthĩtye? Mbaluka nũyandĩkĩthĩtye? Na Mũlatia. Onthe mayandĩkĩthye na wale wengine. Mheshimiwa Rose. Kalunde, kuja hapa bwana. Kalunde, kuja hapa. Wacha kusumbua gavana. Kuja hapa. Kalunde ajiandikishe pia. Ni mrefu huyu jamaa. Akuje hapa, kujeni, we have to tii sheria zetu. Usisumbue gavana, watu wanataka kuona gavana. Aspirants wote hapa. Etha Robert Mbui e vano, hata nyinyi.
Mheshimiwa Rose.
Mweasiona Kalonzo Musyoka. Asante, asante. Leo tuna furaha tumekuja huku kwa tunatembea tukimkaribisha kiongozi wetu. Wapendwa wa Emali, nataka kuwaambia jambo moja. Kalonzo ni kana kaito nibwa? Ni kana kaito? Mimi nataka kutuma ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Ruto ya kwamba Kalonzo ni mtoto wetu. Mkutano aliokuwa nao pale Machakos akiwa amekusanyiwa wamama wa kanisa, alafu anakuja kuongea na wao maneno ambayo haifai. Na unawezaje kutukana mtoto wa nyumba hii Amani Mkamba mbele ya wanawake wa Kikamba? Alisema ya kwamba Kalonzo ni mjinga. Ala, mimi nampatia Ruto ahadi ya kwamba hakuna kura atapata Ukambani kwa maana alitukana Kalonzo Ukambani. Ala, ala, na nimwambie hivi ya kwamba wewe umekuja kuta wanawake wako ndani ya kanisa, unawaambia mtoto wao ni mjinga. Sasa wewe, hawa ni wanawake ambao wamezaa Kalonzo, uko kwa kina Kalonzo, alafu unawaambia mtoto wao ni mjinga. Kati ya Kalonzo na wewe nani mjinga? Kati ya Kalonzo na Ruto nani mjinga? Harambee! Asante.
Thank you so much. Mheshimiwa Senator Maanzo. Amweka makene mundume. Mundume ayumanga na kia thengi. Niwe senzi ya nenukite. Thank you.
Harambee! Harambee! Nikisema one term tunasema Ruto must go. One term! One term! One term! Ningependa kusema ya kwamba mpaka sasa nurses wa Kenya mzima wamekuwa on strike mwezi mzima, na Mheshimiwa Ruto hashughuliki hata kidogo na mambo ya afya ya Wakenya. Ya pili, ile barua inapeanwa hapo State House ya walimu kuandikwa, barua za Makueni, muulize Mwengi Mutuse. Inasemekana barua moja kuandika mwalimu TSC inauzwa 400,000. Ni haramu, si haramu? Ni haramu, si haramu? Mwisho, hapa Emali waliua watoto, waliua kuua. Waende wasiende? Waende wasiende? Harambee! Asante.
Thank you. Sasa baitu nenda nemonie emolile kana tuyuka ila Ruto siana siadwe mao. Hapa Emali kijana Brian alipigwa risasi na akafa. Niwo kana tiwo? Na mnakumbuka tulienda kwa mazishi na gavana na hata ndugu yetu Eugene Wamalwa tulikuwa na yeye. Yule mtoto kabla hajafa alikuwa na nia moja, aende mpaka chuo kikuu, ahitimu, aje ajengee mama yake nyumba. Sasa tunataka zote tujue, tutahakikisha hiyo makusudio ya huyo mtoto Brian. Asante gavana kwa sababu ulijenga hiyo nyumba, na tutaendelea kuhakikisha kwamba huyo mama anatunzwa. Mama Brian yako hapa, kuja. Mnakwenda kuona inya Brian? Mkwenda muona huyu mama mtoto wake kwa mtu Ruto anasema yeye analinda katiba. Abu atutolee kijana Brian, mama yake ako hapa bado analia. Huyu mtu ni mbaya ama si mbaya? Akiita watu wajinga na wapumbavu, nani pumbavu? Kwa hivyo huyu ni mamake Brian. Mama twendo kuya Ngai e vamwe naku na nundu wa mwana waku kamwana kaitu kanini kaena kielelo kinene kia uthi mpaka university na kauke kakie nyinya na kwa wane ni isasi sia Ruto. Ruto nesa kuma na kia thengine na manthena ndiye kanisani. Asante sana. Asante. Thank you. Hakikisha hata wale watoto mwingine, Sister Brian yako hapa. Aliwachwa, mama aliwacha na mtoto mmoja hapa, Kamolinaeka Brian. Na syana syonthe kwa niaba ya Brian, syana situ no vakato hakikishe kana serikali ila tukuunda ikamasomethia onthe kabisa. Ona huyo mtoto mdogo huyu ni dada yake Brian. Kwa hivyo hapa Emali, nyinyi mko mstari wa mbele kukomboa nchi yenu, mjipigie makofi. Na nyinyi Emali, Mnafanya mambo ya ajabu. Nyinyi hapa Emali, governor, they work 24 hours. 24 hours. Mnaona vile matunda iliko hapa. Hapa ni mfano mzuri wa 24 hour economy. Kwa hivyo tunasema hongera watu wa Emali, na tutahakikisha Emali inazidi kukua. Nilikuwa sijaonyesha katibu mkuu wa chama cha Wiper Patriotic Front, ameumia juzi, Senator Bi Shakila Abdalla, ndio huyo kutoka Lamu. Tungekuwa na wakati na pale Senator Agnes Kavindu ndiye huyo senator wa Machakos. Na pale kuna mama anaitwa Kanyi, anaitwa Ann Kanyi, ni mwenyekiti mdogo, yeye ako pamoja na governor, deputy chair kutoka upande wa Nyeri. Tunawashukuru sana. I think because of time, pengine Shakila apatiwe aseme jambo, Secretary General, 1 minute. Apatiwe na Agnes 1 minute, turudi hapa. Wapi hiyo microphone? Sorry. Sorry, wacha tu, tulikuwa tumeona senator kule jamani. We are coming there, Mheshimiwa Senator Wambua. Mvumilivu ula, usinionyeshe hiyo sura tena. Thank you. Haya. 1 minute, Senator.
Thank you. Imali oye! Imali oye! Wiper! Komboa Kenya, Wiper! Wiper! Aende asiende? Aende asiende? Haya, wacha niseme yangu ni mawili. Kwanza nataka kuambia kama mnavyojua kuna kitu wanasema empowerment. Empowerment wanatuletea maharagwe kilo 5 na mchele kilo 5. Hiyo inapeleka mtoto shule? Hiyo inakutibu ukienda hospitali? Maharagwe tukule na mchele, lakini Kasongo, Kaongo. Kitu ya pili wanasema ya kwamba sisi hatuna ajenda. Tunawaambia ajenda yetu ni gani? Ajenda yetu ni kumpeleka Kasongo nyumbani. Hiyo ndio ajenda yetu.
Thank you.
Kwa hivyo akae akijua hiyo ndio ajenda na ataiona next year.
Thank you. Ngoja tusikie Senator Kavindu. Ann Kanyi, hebu onyesha bendera ya Kenya iko karibu na kwenu. Ndio hiyo, asante. 1 minute. We are really now getting late.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Ruto aende asiende? Na wacheni niwaulize watu wa Emali. Mbaitũ, ainyu mukakwete mikutano vana andu ma Kasongo, mukoko methukisya mayumanga mwana witu Kalonzo. Surely une walite mbaitũ, une walite mbaitũ, mukambila umethukisya maimo umanga mambisya mathamya kanywa mukamea kwenda kabisa, potea na pesa yenu, ama mtafanya nini? Mbesa nisianana na mwana wenu, mbesa nisianana na thina ula muthini teju mbaitũ. Ona mazungu ana mausie kuna maina andu makuwa nundu kui mbesa tiwo mbaitũ. Ekaitwikia Kalonzo kivilani nikanatwaisye Kenya na mbee Kenya vinduke na inisi kavinduka.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you. Hiyo microphone iletwe.
Na kidogo tu, kidogo tu, Your Excellency.
Time is of the essence.
Ni mwene Mutula Kilonzo Manzo, ni mwene Rose Museo na alangi odhe ma Wiper, chagua timu hiyo.
Thank you, Mheshimiwa Rose, Mheshimiwa Agnes. Kabla ya microphone kufika kwa Robert Mbui na Wambua, nendai mutavye kindu kimwe. Andu ala maitu makwie lelu niuno kuma Mombasa kuthi Ilovi ndi aingi kaniti aingi. Na Ruto amekanyaga kanyaga, hataki barabara iwe dual carriage. Kindu kia mbee twosa serikali ile luno wikiwe withwe malolia mayo vitukana va na andu meokuya va salama kile vinda. Hii maneno ni very serious. Wacha sasa tusonge mbele. Mheshimiwa Robert Mbui, tafadhali tuonyeshe, na the speaker will also stand next to you. Mheshimiwa Mbilu. Where is the microphone? Imefika? Thank you. Na mjue jameni, wakati ndio huo.
Your Excellency, mbĩtĩkĩlye namba ũvundĩsye andũ maitũ ũndũ Kasongo ũvũthĩtye mbaĩ ĩno.
Na tũkĩte ũmũnthĩ kũtangaasa kũmina kyaũ? Tũkĩte ũmina kĩvũthya mbaitũ nĩw'o. Nenda ũmũtavya Ruto atanatw'ĩka mũsumbĩ, chairman wa chama chake aetawa Johnston Nduya Muthama, ũla waĩ senator wa Masakũ. Ĩtina wa Ruto kũkwata kĩvĩla ĩ, anenga Muthama kĩvĩla kya maana. Ũla Muthama we mwene atwĩie anengiwe wĩa wa ũtũmawa. Ti ũw'o? Kĩu nĩ kĩvũthya kana ti kĩvũthya? Atw'ĩka mũsumbĩ, mbaĩ ĩno ya Mũkamba oosie minista elĩ, Penina Malonza na Alfred Mutua. Ĩtina wa mwaka ũmwe, ũla Malonza ekata vatiwa minista wĩva? Na kĩvĩla kĩla kyaĩ kya Malonza ndaatũnga kũũ mbaĩ ĩno. Nake Mutua aĩ minister wa foreign affairs, atheew'a ndeve aetwe kwa tourism. Ũmũnthĩ Mutua anengetwe wĩa wa labor wa ũsila makoani. Kĩu nĩ kĩvũthya kana ti kĩvũthya? Nĩtũũmina kĩvũthya. Your Excellency, ona vaya mbunge vala wanengie nĩũngamĩa mbunge, Ruto anenganie ivĩla ilĩ sya chairman ma committee, kĩmwe kyanenganwa kwa mũmbunge wa Kitui East na kĩngĩ kwa mũmbunge wa Mwala. Ĩndĩ ĩtina wa mwaka ũmwe ũla wa Kitui East avutwa. Kĩu nĩ kĩvũthya kana ti kĩvũthya? Na ũla wa Mwala aũngamie stima na mauta, ũmũnthĩ nĩwaolilwe ndeve aĩkawaya eũngamĩa ĩko nũndũ kũtuta ĩko kũũ Kenya. Kĩu nĩ kĩvũthya kana ti kĩvũthya? Na mũmanye mwĩavũthya ĩ, nĩ kenda mũmanye mwĩavũthya ĩ, ĩla ũkwenda kwosa kura sya Ol Kalou, Ruto etwaa mattress, akatwaa ĩvula, akatwaa iatũ, akatwaa ĩsiwa, akatwaa ngalĩ ya mwaki, akaete mĩtũngi ya gas, akaete mũsele na mboso. Ĩndĩ ĩla wesa ũka kũũ kwitũ no maana meana. Kĩu nĩ kĩvũthya kana ti kĩvũthya? Nĩtũũmina kĩvũthya. Ala measya tũmine kĩvũthya mbonei ũu, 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 ũu. Nĩ kenda mũmine kĩvũthya, no mpaka asaliti onthe tũtute. Nĩtwetĩkĩlana? Mwengi Mutuse nĩtũũvuta, nĩtũũmũtuta. Fagia, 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 fagia. Asante sana, Mheshimiwa Enoch.
Emali! Emali ya! Vane Emali! Ana andũ maitũ, ambeke kuna makofi kwanza. Sasa mimi yangu yatakuwa ni machache sana, na ninaomba niongee kwa Kiswahili ili report ifike. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Hapa tumepata wageni. Tuko na ndugu yetu, kiongozi wetu Justin Muturi, na tuko na kiongozi ndugu yetu Eugene Wamalwa. Wao wameshika kiongozi wetu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka mikono vizuri. Sasa mimi nataka nitangaze nikiwa Emali. Nisitangaze ama nisitangaze? Nitangaze nisitangaze? Andũ ma Emali mwĩ tayari? Mwĩ tayari kumya mũsumbĩ? Mwĩ tayari kũkwata Kalonzo Musyoka kw'oko? Sasa mimi nimekuja kufanya declaration ya Emali. Mimi Enoch Kĩĩo Wambua, senator wa kaunti ya Kitui, deputy minority leader katika bunge la Senate, and the incoming governor wa kaunti ya Kitui. Nimekuja hapa kufanya declaration nikiwa Emali. Nĩ mũsyĩ kana ndiĩ mũsyĩ? Sasa mimi party leader kutoka leo, mimi nipewe ruhusa kutoka leo. Mimi kutoka leo natembea Kenya nikitangaza the next president of Kenya anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Andũ ma Emali mwĩasya ata? Mwasĩtye ũu? Sasa mimi kamwe, munisikilize vizuri, andũ maitũ methukĩĩsyei. Mimi kamwe Senator Enoch Kĩĩo Wambua sitatembea Kenya nikisema ati kiongozi atakuwa ni mmoja wetu. Hapana. Mimi nitatangaza nikisema kiongozi ni Stephen Kalonzo Musyoka. Andũ maitũ tũnenyu kana twĩne enyu?
Twĩ vau? Ala mũkwasya Kalonzo mpaka State House mani kw'oko ĩũlũ. Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Mbaitũ Akamba ma Makueni, na Akamba ma Kitui, na Akamba ma Masakũ, ĩvinda ya kũmina kĩvũthya nĩvikie. Sasa andũ maitũ, kwoou andũ onthe ala mothiũũka kũũno Ũkambanĩ maitangasa maũndũ ma Ruto, andũ asu mewe mathi, waende wasiende? Waende wasiende? Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana. Sasa wacha tumkaribishe Mheshimiwa Mwana Mule, Mheshimiwa Matungulu.
Harambee! Harambee! Vijana tutulie kwa sababu lazima niongee na Ruto. Wewe Ruto. Hebu tumwangalie kwa hii TV. Wewe Ruto. Wewe Ruto. Wewe Ruto. Nataka nikuambie nikiwa Emali, kuanzia raundi hii, maneno ya kusema Mheshimiwa Kalonzo hana akili, wewe ndio huna akili. Wewe ndio huna akili. Ya pili, wewe Ruto, unasema hatuna plan, hatuna agenda. Nataka nikuhakikishie leo, sisi watu wa upinzani tuko na ajenda ya Wakenya. Ajenda ya kwanza ni kukupeleka nyumbani. Ajenda ya pili ni kukupeleka nyumbani. Ajenda ya tatu ni kukupeleka nyumbani. Alafu tukikupeleka nyumbani, tukikupeleka nyumbani, sisi lazima tuangalie maneno ya uchumi, tuangalie maneno ya afya, tuangalie maneno ya barabara, na tuangalie maneno ya ajira ya vijana. Kwa sababu badala ya kuangalia ajira ya vijana, wewe unasema vijana wapigwe risasi. Nataka kukuambia Ruto, Ruto, wewe ndio tutapiga risasi tarehe 10 mwezi wa 8, 2027. Na hakuna njia ingine, Ruto, utadanganya watu wetu. Mbaitũ nenda ũneena Kĩkamba. Nzisyai nesa. Kuma ũmũnthĩ nenda ũtangaza Operation Fagia ya andũ onthe ma UDA. Na vai nzou ĩthikawa mũgongo wayo. Aũme asu mooka, tũye mbesa na tũihakikisha nĩtwekala ĩtina ya Kalonzo na Mwavulĩ. Ngai amũathime na imwĩka nesa. Wacheni niwaitie Mheshimiwa Makau kutoka Mavoko.
Aya, andũ ma Emali tũkethanie iva. Harambee! Watu wa Emali, nataka niwafunze kitu. Nĩenda andũ ma Emali mũvingũe Mbivilia syenyu ĩvukunĩ yĩtawa Ol Kalou, kĩlungu kya mbee na mũsoa wa mbee, na kĩtĩkĩĩsyo mũkasya-ĩ, tũye. Kwoou ĩvuku ya Ol Kalou, kĩlungu kya mbee na mũsoa wa mbee, Kasongo atũnenga lĩu, atũnenga mbesa, atũnenga lelũ, atũnenga sitima, atũnenga Mũtuse, atũnenga Kaloki. Harambee! Nyinyi watu wa Emali muko na nafasi mwafaka ya kwenda pale State House. Muache kushtuliwa na 2,000 ati sijui pesa ya empowerment. Huyu Mheshimiwa Kalonzo akikuwa president, hata zile vita na fitina tuko nazo katika nyumba ya Wiper zitakwisha
Zote. Kwa hivyo nimekuja hapa kuhakikishia, hata mkiona tutatembea Kenya mzima, timu yote ya Linda Mwananchi, Sifuna amesema ako nyuma ya nani? Je, wewe mtu wa hapa Emali unasema nini? Kalonzo the sixth, Kalonzo the inyonthe ni mosete kula ndwasia mwiredi ndwasia muikengwa silingi 200 ndwasia muikengwa na twindu tunini. Ya mwisho, nyinyi watu wa Emali ndio mjue huyu Kasongo anadharau wa Kenya na Wakamba. Ayanokie osa mundu wakwenyu Sultan Hamud oka kwasia UDA yiungamia mundu usu atwike gavana wa Masaku. Inyui mwitikila ayanakiye mutula wakwenyu aetwa kuya ni Kasongo twaisye twi mumelio ndu wona kasamu kamelasia kangi mweya mwikeneza. Thank you very much. Haya, wacheni sasa niite Deputy Governor Makueni, Mheshimiwa Mulili.
Aya, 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 wale wananiona weka mkono juu hivyo. Aya, aya, yangu ni kidogo. Aya, ngoja, ngoja. Vuvuzela ngoja. Aya, leo ni tarehe ngapi? 28. Mwaka ujao tutakuwa tumekwisha kuapisha huyu president ambao mumemuona hapa. Semeni Wiper. Aya, asante sana. Ningependa sasa we vuvuzela jamani. Aya, sasa ningependa kuchukua hii fursa nimwalike Mheshimiwa Susan Kiamba.
Ah, sawa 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 sawa. Harambee! Yubaane asiate. Ithyĩ ta Akamba ta mbaĩ yonthe nĩtĩsĩ ĩthe witũ. Ve mũndũ ũtesĩ ĩthe witũ etawa ata? His Excellency Stephen Kalonzo noni atongoi Akamba aime ũthi maitũ te ĩthe ũngĩ. Ithyĩ ko tĩ syana sya maweto. Ithyĩ tĩ syana sya maweto. Tavyai mũndũ ũla wĩ Mwengi Mutuse. Terry Mbaika. Aka, aka. Tavyai mũndũ ũla wĩ Mwengi Mutuse. Terry Mbaika. Nimrod Mbai. Kaki. Kawaya. Ithyĩ tĩ syana sya maweto. Tũyaĩle ũtewa. Tũyĩsa kwĩtĩkĩla ambai. Tũyĩsa kwĩtĩkĩla kũtewa ĩthe ũngĩ. Na etha mo nĩmoonie ĩthe kũla maendie, nĩtwamanenga lũũsa mathi ku. Lakini vaa kwitũ tũikatewe ĩthe ĩngĩ. Mwĩasya ata? Ala me ĩmwe nakwa. Asante, thank you. Let me take this eka nose mwanya nthokye mũyumbe ũla wĩsĩkanĩe kũya Kitui wĩtawa Nyenze third term. Asante.
Sawa. Harambee! Harambee! Wiper! Wiper! Asante, asante. Nye nĩtawa Edith Nyenze, MP wa Kitui West. Emali mwĩasya ata inyo na inyo mwĩasya nĩ one term. Asante sana. Nenda kũmũtavya ndeto ĩmwe ya kũmwĩa ĩ. Na itũ twĩkomboa Kenya. Na itũ Emali tũkwasya nĩ Kalonzo. Nĩkũkũlya naku wĩtũme, nũkwĩtũma. Sisya famĩlĩnĩ yaku kana andũ maku mena kĩvande. Sisya ala mũtwianĩe ũndũ namo kana mena kura. Nũndũ tũtonya kũtwaa Stephen Kalonzo Musyoka the sixth twĩna kura. Ala mũtienie andũ namo Kenya yonthe, Makũlyei makwate Kalonzo Musyoka, nĩtũkwĩtũma. Harambee! Aya, kũya Kĩtui twasya wĩsĩ na wĩsĩ mayenda nzama. Na kyathĩ kya Ngunova. Kyathĩ kya Ngunova. Aya, ekai nĩmũnenge ngethi sya Mheshimiwa Jessica Mbalu. Nĩmwosa ngethi syake? Nĩmwĩsĩ thĩna ũla ũnamũkwatie Jessica Mbalu? Nĩtũmũvoyea. Tũvoyei Jessica Mbalu. Na kĩla kĩngĩ nĩ mũndũ makũla wĩni ngamwĩe pole. Ala maũndũ makũla mwĩ ngamwĩa pole. Sawa. Harambee! Harambee! Kyathĩ kya Ngunova. Kyathĩ kya Ngunova. Kyathĩ kya Nguno Kalonzo Musyoka. Asante.
Harambee! Nye nĩtawa Victor Munyaka, kana Mũvango, Mũvangonĩ kuma Masakũ. Osai ũvoo, nĩmwĩsĩ vandũ vetawa Mumbuni North, kĩvĩla kya MCA, silikalĩ ĩnatũmĩie mbesa nyingĩ vyũ, more than milioni 200, lakini nũndũ andũ ma Mumbuni na ma Ũkamba nĩ oĩ, kĩvĩla kyu manengie Stephen Kalonzo Musyoka through candidate wa Wiper. Nena Mheshimiwa Mawathe na Mheshimiwa Mbũĩ, nĩtũnendie Ol Kalou, twoona andũ mainewa gas, mainewa moto, mainewa iatũ, na mainewa 1,000. Kyei Ol Kalou kĩnaumaa 1,000 kana ya ndasi 1,000. Kwoou mbaitũ, mũthenya ũsu manandĩkwe mbesa isu, manakunie kula against UDA. Kwoou ĩndĩ ngavana waweta, yai mbesa sya Kasongo tangange na mwĩkũna kula na akili kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mwisho, mwisho. Wewe Ruto, wewe Ruto, hii madharau unaonyesha Kalonzo Musyoka, siku moja utamsalimia kwa heshima. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, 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 Emali hoye! Emali hoye! Mimi vuvuzela kidogo, mimi ni Douglas Mbilu, spika wa Makueni, na tumekuja kuspiki kuongea hapa, ndio ngome ya Ukambani. Wale aspirant wako hapa wa Kibwezi West ndio wanaingia next. Kwa hivyo mtulie. MCAs aspirants tutawatambua, wataongea hapa. Na wale viongozi wengine tutawatambua. Niko na mawili tu ya kusema watu wetu. Na wewe, naona ni kama wewe ni wa NTV ama ni wa Citizen. Nataka uangalie vizuri. Juzi tumesumbuliwa hapa, Your Excellency, na mtu anaitwa William Samoei Ruto. Ametuma vibaraka wake kusumbua watu. Ati tukifanya mikutano zetu za rally, za Wiper, za United Alternative Government, wanatukimbiza na masubaru. Hivi juzi wewe Mheshimiwa Ruto ukatuma masubaru sita, zikatukimbiza mimi na Kana, na mkataka kusema kwamba mlikuwa mnataka kutufinya because tukaenda na nyinyi, tukapambana moja kwa moja. Mulikuwa mnataka nyinyi kwenda kuua vijana wetu kule Kawangware. Esi, tulia, tulia. Isipokuwa ni kuingililia kwa Mheshimiwa Kalonzo, mpango wako wewe wa kuingiza Mheshimiwa Kanda Karura, na mkaniambia pia mtaniongeza ndani, na juzi mumeanza kunifuata, tungekuwa tuko mbali, lakini hatukuogopi, haututishi, na mtuse wako tutakuondoa mpaka Sugoi mwende kabisa nyinyi. Jambo la pili ya mwisho, Emali hoye!
Emali hoye! Mutuse aende asiende? Kaloki aende asiende? Wote waende wasiende? Na Kasongo nje aende? Mwisho kabisa, wewe ndugu yangu Mutuse ni rika yangu. Wewe Kawaya, hata size ya trouser yako si size yangu. Wewe Nimrod Mbai, kwanza nitakurudisha kwa darasa nikubange kizungu kwa sababu ni shida. Wewe Basili, wewe ulipatiwa ticket na Mheshimiwa Kalonzo. Hizo madharau zenu 2027 tutawapanga kama magunia kwa container, nyinyi wote tuwasukume mpaka Sugoi. Harambee! Harambee! Shenzi nyinyi. Sasa aspirants wa parliament wa Emali tutafuata na hivi: James Kimanthi Mbaluka, goja haya basi, akifuatiliwa sawa, akifuatiliwa na Kalunda, then Mheshimiwa Kana wa Kana. Karibu Kimanthi.
Haya, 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 haya. Haya. Haya, tuweke vuvuzela chini. Asanteni. Asanteni. Basi mimi, haya, vuvuzela, vuvuzela, vuvuzela tafadhali tuweke chini. Basi nataka niseme mambo mawili. Ya kwanza, Your Excellency the President of Kenya next year, ninataka kukupa hakikisho kutoka hapa Emali. We are so solid behind you 100%. Jambo la pili ambalo tumesema na tumefanya declaration kama watu wa Kibwezi West, we want to assure you hakuna mtu atatukana Stephen Kalonzo Musyoka hapa Kibwezi West. Ama tunasemaje watu wa Emali? Hapo tunakubaliana? Kwa hivyo jambo la tatu ambayo tunataka kukupatia assurance ni kwamba huyo mtu ambaye ako na madharau tumempatia notice na atakuwa one term, na anayeongea mbele yako atakuwa mbunge wa chama cha Wiper, Mungu akitujalia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, haya, Emali oye! Emali oye! Nikisema harambee, ya kwanza tunasema one term, ya pili ni Kalonzo Ikulu. Harambee! Harambee! Sisi Mheshimiwa Rais wetu wa sita, mimi nakuambia mimi ni mtoto wako wa hapa Kibwezi West, na kuanzia mwaka ujao hautakuwa na aibu tena vile iko sasa. Sasa hii hauna MP wa hapa Kibwezi West, lakini sasa nitakuwa MP wako wa Kibwezi na nitapeleka Mutuse nyumbani na mambo yake yaishe. Harambee! Harambee! Sasa sisi tumesema, oya, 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 tulia, tulia, tulia. We tulia, tulia.
Tulieni jameni hapo.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Tulieni.
Tulia, tulia, tulia. Wewe, oya, oya. Haya, tunasema hivi, hata ukipewa hiyo 200, jua kuna 4,400 imebaki. Mutuse amepewa 5,000 kila mtu, so ukipewa 200 ujue kuna balance na nikumpeleka nyumbani. Kwacha kwacha matukũ 10 mwanana, Mutuse akenuka kwa kuoka nyungu na maũndũ maitho me sawa sawa. Asanteni sana.
Okay, huyo mwingine nani? Mulatya.
Haya, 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 haya. Haya. Emali oye! Emali oye! Emali oye! Emali oye! Kalonzo! Kalonzo!
Kenya andu ma Kibwezi West, Kibwezi West umunthi. Haya, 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 tutulie, tulie, tulie, tulie. Umunthi twiva Kibwezi West, andu ma Emali, andu ma Nguu, andu ma Kibwezi West, ithyonthe twasya no Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na twasyoka va Kibwezi West twi musaliti umwe witawa Mwengi, na ndawa ya Mwengi no Mulatya. Ndawa ya Mwengi ni nyao, na twituma Mulatya atulatilie, twituma Mulatya ekata, twituma Mulatya akekata. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Thank you. Mwingine Mheshimiwa Kana alikuwa ametekwa nyara. Ako wapi? Kwani unamzuia? Asante. Haya.
Alo, andu me Emali mwĩaseo, aume na aka mwĩaseo, vijana oye, Gen Z oye, Kasongo aende ama asiende? Kasongo aende ama asiende? Mbaitũ andu me Emali ndiasya mwĩaseo, nĩ mwana mũsumbĩ wa nthĩ ya thanthatũ ũla kwĩnũkya Kasongo noko wako nasi andu me Emali ĩvinda nĩvikie. Nishukuru Mheshimiwa Rais, asante kwa sababu ulikuja na spika mkakuja kuniondoa huko korokoroni. Mbaitũ andu me Emali nĩmũtũngĩa mũvea mũnene nũndũ thayũ wakwa, thayũ wakwa nĩ Ngai ũla wĩ thayũ na Kalonzo wa Musyoka na andu me Emali nũndũ wa mboya ila mwamboyeie. Nasia kwa umela maitu meva, nataka munisikize, naomba kwa heshima zenu. Mbaitu Mukamba wa Emali, mbaitu Mukamba wa Emali, ĩvinda nĩvikie, ĩvinda nĩvikie, ĩvinda nĩvikie. Mwose mĩio, mwose mĩio ya ũsiĩĩa nthĩ yitũ ya Mukamba. Mundu ũkwĩtwa Mwengi wa Mutuse, mundu ũkwĩtwa Mwengi wa Mutuse, mbaitũ mũndetheesya tũmwĩnũkye vyũ. Tuende ama asiende? Aende ama asiende? Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Mutuse, waende ama wasiende? Ni wauaji ama sio wauaji? Ni wanyonyaji ama sio wanyonyaji? Waende ama wasiende? Wangapi wanasema Mutuse nyumbani? Wangapi wanasema Kasongo nyumbani? Wangapi wanasema wakora wote waende nyumbani? Asanteni sana. Mungu awabariki.
Thank you. Thank you.
Mimi nawapenda zaidi. Thank you so much. May the Lord bless you. Asanteni.
Thank you.
Wiper!
Huyo jamaa aitwaje?
Wiper, Wiper!
Jina? Sema tu.
Oh.
Give us a name. Go ahead, go ahead, go ahead.
Thank you, thank you, Your Excellency. Nye nĩtawa Kĩsungi wa Katete, Majority Leader wa Makueni. Na nye nĩamba kwamba kwina kawathi nĩmũtambulishe ma MP ala angĩ. Akamba nĩmainie masya ĩ.
Tuko karibu kumaliza. 1 minute. Endelea, majority.
Kavola, kavola, kamengele, kwa nau na mwaitũ ngane waki. Nĩkĩ mũkũnenga, nĩkĩ mũnenga kyaũ mavĩndĩ